E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambapo of course unakuwa unasogezeana vitu hot kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Na leo kitu ambacho nakusogezea bwana ni issue ambayo inamhusu superstar kutokea hapa 255 na si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana haswa katika muziki wake kuanzia 2009 mpaka right now bwana 2025 akiwa na miaka 16 kwenye game na akifanya mapinduzi makubwa sana kwenye industry ya music. So kitu ambacho kimeweza kutokea bwana ni kwamba imepita takriban wiki 4 baada ya Diamond Platnumz kuweka wazi kwamba ataweza kuachia albamu yake ambayo hii bwana ataweza kuiachia kabla ya msimu wa Ramadhani, na ziona kwamba msimu wa Ramadhani bwana umekaribia sana, ni mwezi wa tatu tu hapo tunaanza kuona msimu huu wa Ramadhani ukianza, nikimaanisha watu wakiingia kwenye mfungo na vitu kama hivyo, na ni moja kati ya mwezi ambao ni mtakatifu kweli kweli, kiasi cha kwamba hakuna ngoma ambazo huwa mara nyingi zina drop au subara kutoka kwa maartist tofauti tofauti, nikimaanisha kuna nyimbo ambazo zinakuwa zinaachiwa na wasanii wakiheshimu kwamba ni mwezi ambao watu wengi wanahitajika kuweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kuweza kujisogeza pamoja, kupeleka hoja zao na vitu kama hivyo. So mara nyingi huwa hawapendi kuweza kuachia. That's why Diamond Platnumz aliweka wazi bwana kwamba kabla ya mwezi wa Ramadhani ataweza kuachia albamu yake ambayo hii imekuwa ikisubiriwa kwa kipindi cha muda mrefu since mwaka 2024, watu wengi wakihitaji kuweza kupata album kutoka kwa Diamond Platnumz. So siku ya leo bwana ni siku ya tarehe 13 na mpaka hii leo bwana dalili za kuweza kuachiwa kwa hiyo album hatuoni, kwa sababu ni lazima aanze kutambulisha jina la album, lakini pia cover yake ikoje, then mwisho wa siku tunaona album inakuja, au anaweza kufanya listening party kama ambavyo imekuwa ikifanywa kwa wasanii tofauti tofauti, kwa sababu pia hiyo ni namna ya kucapture attention kwa kiasi kikubwa sana. Lakini still mpaka leo tarehe 13 kitu hichi hakijaweza kufanikiwa kuweza kufanyika, na of course imebaki siku chache, takriban almost kama wiki mbili hivi na siku tatu nne hivi kuweza kukamilisha mwezi huu wa pili kuweza kuelekea mwezi wa tatu ambao of course ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo ime rise up maswali mengi sana sana kwa mashabiki wa muziki, kwa sababu wamekuwa wakisubiria kwa hamu sana album kutoka kwa Diamond Platnumz, na of course tuna guess out kwamba ngoma ambayo zimetoka kuachiwa ambazo of course zitakuwa kwenye list ya album hiyo ni kama hii ambayo inaitwa Nitafanyaje, ambayo of course imeweza kukimbiza sana katika digital platform mbalimbali kama uko Shazam, YouTube, lakini pia ukienda Boomplay, ukienda Audiomack, imeshika namba 1 na inafanya vizuri sana sana sana, kitu ambacho kinazidi kuonesha kwamba hata maandalizi ya albamu yake ambayo ameweza kuyapromote tokea kitambo kwamba yatakuwa amecontain ngoma ambazo ni kali zaidi na zinafanya vizuri sana. So tutajua ni nini ambacho kitaweza kuendelea baada ya yeye kuweza kushare post yoyote katika upande wake wa social media. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.